Na wajibu wa kukupongezeni na kuwaunga mkono ili muweze kuendelea kupata mafanikio makubwa kama haya. Na bila shaka tulikuwa tunatambua tokea mwanzo kwamba aina hii ya huduma za benki kwa hapa Zanzibar itafanikiwa, lakini hatukujua kama itafanikiwa kwa kiwango hiki. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kupata amana ni kubwa, ni nyingi, na kutoa mikopo vile vile. Na tungependa kama ilivyosemwa hapa ushirikiano huu uimarike zaidi. Sasa hivi mnafanya na sekta binafsi, ningependa tufike tufanye biashara na serikali vile vile katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tutajadiliana. Mawazo yako mengi, lakini leo niishie tu kusema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kuongeza ushirikiano kati yetu na benki ili tuweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Hii ni shughuli ya kutoa kadi ya kwanza kabisa. Mimi kwangu naona hii ni heshima kubwa. Kwa hivyo nakushukuruni sana kwa kuja na wazo hili la kwamba kadi ya kwanza ikabidhiwe kwangu, na mimi ninashukuru sana, na nitajitahidi basi angalau na mimi niongeze kidogo amana pale.
CRDB Al Baraka imekuwa na mchango mkubwa sana katika serikali na wananchi wa Zanzibar. Tumekuja na ATM kadi hii mahususi yenye maudhui na muonekano unaoendana sambamba na matarajio ya wateja wetu. Kadi hii kwa muonekano wake italeta tija na kuhamasisha wateja wa Al Baraka, kwani kila mteja atakapokuwa anaitumia kadi hii basi inamkumbusha na kumpa faraja kubwa kwa kujua kwamba pesa zake ziko mahala salama na zina uangalizi maalum unaoendana na imani na maadili ya mteja wetu.
Ukitazama katika jiografia ya Afrika Mashariki, Zanzibar ndiko sehemu pekee ambako unawapata watumiaji wakubwa wa huduma za benki ya Kiislamu. Naamini CRDB kwa sasa tupo kwenye window, kwa maana ya dirisha ambayo ni Al Baraka, na wenzetu wengine ikiwemo PBZ pia wana division ambayo inatoa huduma za Kiislamu. Basi huko mbele tunakokwenda inshallah, naamini tutaweza kupata leseni kamili na sisi tukawa ni moja kati ya benki ambazo zinatoa full fledged huduma za Kiislamu inshallah.